Brian Audax ni miongoni mwa vijana ambao baada ya kuhitimu masomo wakaamua kujiajiri. Yeye anacho kijiwe cha kupika chips mtaa wa Uswahilini katikati mwa mji wa Bukoba. Kijana huyu amejizolea umaarufu wa kupika chips nzuri na tamu.
Viazi tunatumia ndoo 4 kwa siku, tei 6, namna hiyo.
Anasema asilimia kubwa ya wateja wake ni wanawake. Anadai kasi ya wanaume kununua chips inapungua kila kukicha. Je, sababu ni nini?
Wapo wengine ambao wanaamini kwamba wakila chipsi inapunguzia nguvu za kiume.
Umaarufu wake wa kutengeneza chips tamu umetokana na matumizi mazuri ya mitandao ya kijamii.
Nafuatilia kwa wenzetu ambao wako sehemu mbalimbali, mfano kama kwa mwingine kama Mwanza, wapi huko, kwa sababu hali ya kule ni tofauti na hapa.
Jina langu ni Arnold Kilembo. Kufahamu undani wa mazungumzo yangu na kijana huyo, fuatana nami hadi mwisho wa mazungumzo haya. Lakini usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Karibu.
Mimi kwa majina yangu naitwa Brian Audax, fanyia shughuli zangu hapa Bukoba mjini, mtaa wa Uswahilini. Kwenye hii shughuli ya chips nimeingia mwaka jana mwezi wa 4. Nafanya kazi zangu vizuri kama unavyoona, wateja wanakuja, tunasubiri namna hii. Ila kiujumla kazi sio ngumu, tunafanya tu.
Wateja wanakuja, watu wanaelewa chips yako eh?
Wanakula vizuri chips, mambo yako vizuri kwa kweli, Mungu ni mwema.
Kilichokusukuma kuingia kwenye hii shughuli ya uandaaji wa chakula cha aina hii ni nini?
Mimi baada ya kumaliza masomo, hii kazi nilikuwa naipenda tangu niko shule. Kwa hiyo baada ya kumaliza nikaona ni kitu ambacho kitakuwa kizuri kwangu, pamoja na kwamba sikupata kazi ambayo ni zaidi ya hii. Yaani niliona kabisa hii itakuwa ya muhimu, maana nilipenda tangia hapo.
Ulivyoingia na kile ambacho ulikuwa nacho kichwani kabla ya kuanza kuifanya, umeona viko sawa?
Niliona iko sawa, ingawaje baada ya kukianza kitu hiki changamoto zimo, hakuna kazi ambayo ina changamoto, lakini mpaka sasa hivi naona ni nzuri kazi ambayo nilichagua na bado inanilipa kwenye maisha yangu na inanisogeza level baada ya level.
Nakusogeza, sio? Tuambie, wateja wako asilimia kubwa ni watu gani?
Asilimia kubwa hapo wateja wangu ni wanawake. Wanawake, maana ukija kufuatilia wanawake ndio wanapenda chips. Wanawake ndio wanapenda chips nini, matomato, mayonnaise. Kwa hiyo ukija kuzingatia wanaume ni wachache sana ambao wanakula chips hapa kazini kwangu kwa ambavyo mimi naona.
Lakini wanaume wanakuja, sio?
Wanaume chips wanakula tena wanakula, ila sasa wakati mwingine wanawake ndio wanakuwa kipaumbele kwa kutumia chakula cha chips.
Pengine kwa kukadiria kwa siku wanaweza kaja wanaume wangapi?
Kwa siku kwa wanaume anaweza kawa kama 20 anaweza wakafika Kwa siku moja.
Kwa siku moja. Kama wanaume hao unawaita kidogo, wanawake wanakuwa ni wangapi sasa kwa siku kama wanaume ni 20?
Wanawake wanakuwa wengi kufuatana na ambavyo wanaipenda mimi chips wanavifanyia, wanaweza kawa wengi kuzidi wanaume.
Wao kumbuka kwenye center ambayo pengine inawakusanya watu wengi sana, sio?
Yani center inakusanya watu wengi sana, ingawaje vituo vya chips ni vingi, lakini watu wanakuwa wengi pia, tuna mambo yako
Kwa siku pengine unaweza ukatengeneza chips ya kiasi gani?
Ukija kufuatilia kwa siku mara nyingi nyingi, maana siku hazilingani. Lakini sana sana viazi tunatumia ndoo 4 kwa siku, tei 6, namna hiyo.
Unafikiri kwa nini wanaume wanakuwa ni wachache wanaokuja kula chips?
Mimi nafikiri ni kwa sababu wanaume wanakuwa hawapendelei. Kuna mtizamo ambao unawafanya wanaume wasile chipsi.
Kwa
Kwa sababu ni jambo ambalo yani ni aliwapendezeshi, kwa sababu ni chakula ambacho yani hakikai tumboni kwa kazi ambayo tunazifanya sisi wanaume. Wapo wengine ambao wanaamini kwamba wakila chipsi inapunguzia nguvu za kiume nini, lakini ukija kufuatilia hiyo jambo linaweza kuwa sio kweli kwa upande mwingine. Maana sisi wanaume tunafanya kazi ngumu sana sana. Na ukila chips useme ndio chakula umeshindia mchana, jioni utaliwa njaa mapema kuzidi ya yule ambaye amekula ugali mchana.
Yani ni kwa vipi labda hii dhana ya wanaume wa kila chips itapunguza nguvu za kiume inavyoathiri shughuli zenu?
Wakiacha sasa lipo ingawaje wakiacha ndio. Kwa sababu nakuwa napunguza ya wateja wangu na biashara yangu bado itaenda taratibu. Inaathiri biashara yetu maana inatupunguzia wateja ndio.
Wanaume wanaondoka, sio?
Wanaume wanaondoka, na maana tunabaki na hata kibaki watabaki wachache, nabaki tu na wanawake ambao wanaamini hayo asili kwa upande wote. Na hiyo pia inatokea na kufuatana na mtu mwenyewe, kufuatana na vile ambavyo amesikia, labda anaamini, huenda anaamini kwamba ni kweli inapunguza nguvu za kiume au ni chakula ambacho hakipendelei. Kwa hiyo inatokana na mtu mwenyewe yukoje.
Ni vitu gani vinawavutia sana sana, yaani katika uagizaji wao wa chips na nini, vitu gani wanapenda sana?
Wanawake kwenye chips sana sana wanapenda, nakuta mtu anakuja hapa anakuambia una mayonnaise, eh? Unamwambia mayonnaise sina, lakini anaona kabisa ameumia, maana ni kitu ambacho anakipenda kwenye chips. Mwingine anakuambia chips zikauke sana iwe rojorojo, yaani anataka ile iwe laini laini. Kwa hiyo na hivyo vitu mojawapo ambavyo wanawake wanapenda kwenye.
Unavyotekeleza kwa ufanisi vile wanavyovipenda, sio? Ndivyo wanavyozidi kumiminika, sio?
Yaani mimi nikizingatia ile mahitaji yao ambao wanavitaka vile vitu nikivileta, na maana akiangalia kule kitu ambacho nakitaka kipo kwangu kipo, lazima atakuja kwangu, maana nishakileta.
Yamekuwepo kwa mabadiliko makubwa kwenye chips tangu zimeanza kutengenezwa au zimeibuka kama chakula, sio? Yamekuwepo mabadiliko makubwa mpaka sasa hivi tulikofikia, na mabadiliko yanaendelea kujitokeza kwa maana ya maboresho ya chakula hiki kuhakikisha kwamba wateja wanabaki. Nyie mnafanyaje kuhakikisha kwamba, au wewe unafanyaje kuhakikisha kwamba wanabaki sokoni?
Sisi hapa tunafanya hivyo, tunafanya kupata ili yani tuendelee kubaki mjini na biashara yetu iende kukaa sawa. Tunafuatilia kwa wenzetu ambao maana ambao wako sehemu mbalimbali, mfano kama kwa mwingine kama Mwanza, wapi huko, kwa sababu hali ya kule ni tofauti na hapa. Kwa sisi tunafanya hivyo, yani tunafuatilia hata mitandaoni kuona jinsi gani wenyewe wanazidi kubaki kwenye biashara, kwenye soko.
Kwenye soko. Kwa hiyo mnajifunza kwa wenzenu ambao kwenye miji mikubwa, sio?
Tunajifunza kwa wenzetu ambao wako pande zingine.
Okay, na wewe unavyoona trend ya wanaume kula chips inashuka, inapungua?
Kwa sasa hivi ina kidogo, so inashuka kidogo.
Inashuka. Ndio.
Inashuka kwa sababu wengi wamezingatia hizo za kwamba nguo za kiume zinapungua kwa kila chips. Kwa hiyo wengi wamejikuta wanakuwa wachache wanaume kwa kutumia chips.
Okay. Chips gani zinapatikana? Waelekeze kabisa hadi kituo hiki kilipo, ili wanaokuona walioko Bukoba na wanaokuja Bukoba basi waweze kufika na kuweza kujipatia chips yako.
Kwa wale ambao watakaribia hapa Bukoba mjini, kufika stendi kuu ya mabasi hapa Bukoba mjini,
Stendi inayojengwa, sio?
Stendi inayojengwa hapa roundabout, ina maana kuna mtaa unaitwa Uswazi hapa kwa chini pembeni, sio mbali. Kwa hiyo napatikana hapo kijiwe cha kwanza mkono wa kulia ukiwa unateremka.
Okay. Mawasiliano, namba ya simu labda?
Namba ya simu ni 06 13 59 40 56.